Moja dhidi ya KMC ambayo iko mkiani. Leo ndo ilikuwa siku ya KMC kutukabidhi nyumba yetu kwa idadi ya magoli mengi, lakini KMC anatufanya sisi roho mkononi kwa sababu ya mwalimu kwenye mchezo dhidi ya Simba. Simba imani yetu alipaswa kutufunga goli mbili haraka haraka. Simba alidominate kupitia upande wa kulia. Kuna wakati mchezaji anaamka vibaya, Mwenda ni mchezaji wetu, lakini hakuwa vizuri siku hiyo. Anaambiwa kocha, fanya mabadiliko. Mimi ni miongoni mwa watu ambao niliongoza safu ya makelele kule jukwani, huku tukimwimba Yao Kouassi, mwalimu afanye mabadiliko. Mwalimu amekuwa mzito, halafu taarifa zilizopo mwalimu amekuwa mbishi kuambiwa mwalimu fanya mabadiliko, hataki. Unataka nini? Umetumwa Simba wamekupa hela, umeagizwa eh? Mimi nakwambia hivi, asipotangazwa leo kuondoka, kesho mimi niko mlangoni kwake kocha, natoka na mabegi yake, Aondoke.
Aondoke. Umefika mbali sana ndugu yangu, ndo kocha ambaye anawapa jeuri hivi sasa, mnaongoza tofauti ya alama 6 na Simba Sports Club, lakini kitendo cha wewe kusema aondoke kwa kigezo cha kuongoza goli moja ndani ya dakika 90 kwenye mchezo wa leo, sio kama tunamkosea. Inawezekana leo KMC walikuwa vizuri.
Bila shaka huu ushindi utakuwa unamlewesha. Sasa huu ushindi niwaambie na Yanga, kwa kuwa na huyu kocha tunaweza, kuna hatihati ya kupoteza ubingwa, tuna hatihati ya kupoteza ubingwa Endapo tutakuwa tupo naye kocha huyu.
endapo kocha ataendelea kusalia.
Ni kocha ambaye hana mbinu, ni kocha ambaye hajiongezi, ni kocha ambaye kwanza yeye yupo kwa ajili ya kujilinda na ni muoga. Tunacheza na Azam, nataka niwakumbushe kitu. Wakati tukiwa tunacheza na Azam pale New Amani, unaweza ukaona soka safi lililotandazwa ndani ya dakika 24 Azam tumemkosa goli tatu na tumemfunga goli mbili ndani ya dakika 24. Ile ndo Yanga ambayo ilikuwa inaongozwa na German Machine, lakini pia na Morel. Ile ndo ilikuwa Yanga ile ambayo ikigusa achia tunaenda kwao, lakini ya kwake yeye ni gusa achia turudi nyuma huku. Unaweza ukaona ana mifumo mibovu ambayo haitusaidii chochote eh?
Uongozi wa Young Africans ulifanya tathmini ukajiridhisha kwamba ni kocha ambaye anahitajika kuendelea kupewa imani na wakamwongezea nguvu, akaja Molini pale. Uone ujio wa Molini ni kama kuna